Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yaqulu al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, ithnani yakrahuhuma ibnu Adam, yakrahu al-mal, yakrahu al-mal, yakrahu al-mauta wa qillat al-mal, wal mautu khairun lahu min hayatihi wa qillatu al-mali aqallu al-hisabi yawm al-qiyamah. Hadithi hii ndugu zangu ambao mnanifuatilia katika kipindi hiki, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaufahamisha umma ya kwamba vitu viwili vinawachukiza wanadamu, na vitu hivi kama wangelijua kwao ni kheri. Mwanadamu kila mmoja anachukia ulofa, yakrahu qillatil mali, anachukia ulofa na vile vile anachukia kufa. Lakini basi Mtume anasema kufilisika ama kuwa mafakiri ni kheri kwake, kwa sababu ni uchache wa kuhesabiwa siku ya Kiyama. Na vile vile kuchukia kufa, Mtume anasema pasichukiwe, kwa sababu kifo ni jambo ambalo ni kheri kwa yule mwenye kutangulia, kwa sababu mengi katika mambo ya dunia hatuyaona. Kwa ufupi huu na kwa nasaha hii, kila Muislamu aelewe kufa ni jambo la kheri, na vile vile kufilisika ni jambo la kheri, kwa sababu kufilisika kutasaidia mtu kuhesabiwa kwa wepesi siku ya Kiyama, na vile vile kutangulia kufa, mambo mengi ya dunia, mitihani mbalimbali, mashakili mbalimbali, utakuwa umeepukana nayo. Kwa hadithi hii namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.